Ndio maana muda mwingine unaweza kusikia watu wanaongea kama ngonjera, tutakula maepo mbinguni. Wewe ni roho, utakula epo, kula mna epo. Kuna magorofa mbinguni, gorofa la nani? Matofali yametoka wapi? Nani kafyatua matofali? Maji taka yanapelekwa wapi? Hakuna kitu kama hicho. Tutaenda sisi kama roho. Huo mwili utauacha hapo. Huo mwili ni wa udongo, asili yake ni udongo, sio mbinguni. Ndio maana Kristo alivyotaka kuja ile roho ije itusaidie, ilibidi awe na mwili ili aishi na sisi, aangalie hivi hao watu wanaelewa kweli, nimewapa udongo niende, wanashindiwa wapi? Mbinguni tutaishi kama malaika. Malaika ni spirit. Hakuna kuoa wala kuolewa, hakuna baga wala pizza, hakuna bodaboda kwamba nichukue bodaboda ya buku inipeleke mtaani kwetu. Hakuna bodaboda, hakuna kitu kama hicho. Ipo huko ndio mbinguni. Mwingine anakuambia mbinguni, nyumba yako imejengwa imeishia kwenye linta. Kuna mtu mmoja aliniambia, mchungaji wangu aliniambia kwamba sijatoa fungu la 10, kwa hiyo nyumba yangu inajengwa mbinguni kule, kwa fungu la 10 hii ndio ujenzi wa mbinguni, kwa hiyo nyumba yangu imeishia kwenye linta. Nikamwambia muongo. Tunatoa fungu la 10 kwa sababu Mungu ameamuru tubarikiwe hapa duniani. Ni baraka za hapa duniani, haihusiani na mbinguni.